Huzuni, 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 huzuni kwa taifa, kwa dunia, huzuni kwa nchi zote za Afrika. Da, kilichotokea kuhusu ELBAHTASAR mwamba kutoka Equatorial Guinea ni huzuni kweli kweli, maana watu wengi walikuwa na furaha sana huyu jamaa kunyongwa kwake. Yaani ikitokea serikali ifanye maamuzi ya kueleweka ni kumnyonga tu huyu mtu, maana amewadhalilisha sana wakina mama, amefanya vitu vya ajabu ajabu ambavyo vimechukiza nchi, vimechukiza taifa, vimechukiza taswira nzima ya mwanaume. Huzuni kubwa sana. Sasa leo kwa taarifa ambayo inasambaa katika mitandao yote ya kijamii kuanzia Facebook, Instagram, TikTok, WhatsApp, yani kila sehemu, kila pande mpaka X ya Twitter. Lakini sasa huyu jamaa ELBAHTASAR hukumu yake leo ndo imeshughulikiwa. Sasa taarifa zinazosambaa na kuenea ambazo zinawakera watu, zinawahuzunisha ni baada ya huyu mwamba kukutwa hana hatia yoyote, yani wale aliyotembea nao ni watu wazima, wanajitambua, wana akili zao. Kwa hiyo kilichotokea ni makosa tu ya kiufundi. Kwa hiyo jamaa hana kosa lolote, kilichotokea ameachiwa. Do, inahuzunisha sana, yaani mtu anadhalilisha watu alafu unaambiwa wamejipelekesha wenyewe, mwamba wapelekee moto. Do, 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 hatari sana.